Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika. Ni ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Toka kwenye vilele vya milima na uona utukufu wako ukitanda juu ya watu wako kwa Roho wako na kuwaweka huru, huru na mateso, huru na vifungo. Tulia nizungumze na wewe, huko uliko si salama. Unaweza kujiona kama uko salama, lakini kumbe hauko salama. Kwa nje unang'ara, kwa ndani unateketea. Furaha ya kweli haimo moyoni mwako, umejawa na maumivu. Toka, toka wewe, kimbia, ikimbie dhambi. Kila aliyemkimbilia Yesu, kila anayemkimbilia Yesu atakuwa salama. Yaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana ungao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu, umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza kupata usingizi, maana wewe Bwana peke yako wanijalia kukaa salama. Ni wewe mwenye nguvu peke wastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Julieth Dougras, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nipende kumshukuru Mungu ambaye amenifanikisha nimeweza kurekodi nyimbo hizi tatu. Wimbo wa kwanza unaitwa Kwa Yesu ni Salama, wimbo wa pili unaitwa Jina la Yesu, na wimbo wa tatu unaitwa Mwenye Nguvu. Jina la Yesu, nilipokuwa nasoma Biblia nikakutana na neno linasema kwamba hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Na nikaona vitu vingi, ukitumia jina la Yesu unapona, ukitumia jina la Yesu kama kuna pepo lilikuwa limekuvamia linaondoka. Kwa nikapata huo ujumbe kwamba jina la Yesu. Siku ya kwanza napata huo wimbo nilikuwa nasoma Biblia, nikakutana na hilo andiko ambalo linasema kwamba hakuna jina lingine ambalo tumepewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Na nikasoma sehemu nyingine inasema kwamba lolote mtakaloliomba kwa jina langu hilo Baba atalifanya. Kwa hiyo wakati naendelea kutafakari nikapata ujumbe ambao unasema jina la Yesu. Na wimbo wa pili ambao unasema Kwa Yesu ni Salama ni kwamba usalama wa maisha yako uko kwa Yesu. Unaweza ukazunguka kote, lakini baadaye ukirudi kwa Yesu ndipo usalama wa maisha yako utakapopata. Kwa hiyo kwa Yesu kuna salama.
Kuna vitu vingi ambavyo wanadamu tunavipitia, magonjwa. Unaweza ukapata ugonjwa, wazo la kwanza likakujia kwenda kwa mganga wa kienyeji, lakini unafika kwa mganga, dawa anayokupatia sio, badala ya kukuponya anakuongezea matatizo. Sasa nikagundua kwamba kwa Yesu kuna salama, na yeye akikuponya amekuponya, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Kwa hiyo Mungu sio kigeugeu. Mungu akikuponya amekuponya, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka, na Mungu sio mwanadamu hata akasema uongo. Sasa hivyo vitu vimenifanya niseme kwamba kwa Yesu kuna usalama. Ukipata uponyaji ni uponyaji wa moja kwa moja. Endapo utaenda utafanya yale Mungu ambayo anayapenda. Ukishapona sio kwamba ukipona urudi tena kule, hapana. Ukipona na ukasimama kweli kweli na Mungu, basi uponyaji unaupata kweli kweli. Na kwa nikajua kwamba hapa kweli kwa Yesu kuna usalama. Na mwenye nguvu ni kwa sababu yeye ni mwenye nguvu, anaweza. Ni wimbo wa kuabudu. Kilichonifanya niseme kwamba mwenye nguvu, Mungu wetu ana nguvu na yeye anastahili kuabudiwa. Ni wimbo wa kuabudu. Kwa hiyo nikasema ni wewe mwenye nguvu peke yako unastahili. Kwa hiyo hakuna mwenye nguvu au hakuna ambaye anaweza kushindana na Mungu au ambaye anaweza kushindana na Yesu, hayupo. Kwa hiyo nikaona kwamba wakati nikiendelea kutafakari kuwa Mungu, nikaona kwamba yeye ni mwenye nguvu. Katika kurekodi nyimbo zangu hizi tatu, changamoto kubwa niliyopitia ni kucheleweshewa kazi. Unaweza ukafika studio, mmeaidiana kwamba njoo kesho, unafika kesho hayupo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio changamoto kubwa niliyokutana nayo. Malengo yangu huduma iwafikie watu mbalimbali, na wakati naimba hizi nyimbo napenda kuona watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanamuona Mungu katika uimbaji wangu. Ndio malengo yangu makubwa sana, kwamba ninapomtumikia Mungu au ninapohudumu, nikiwa katika kuhudumu, watu nione wanafunguliwa, ndo lengo langu kubwa. Niliamua kuimba nyimbo ambazo zinamsifia Yesu kwa sababu na lengo la kutumba, lengo la Mungu kutuumba sisi, katumba ili tumwabudu yeye. Kwa hiyo jambo la kwanza, na Mungu anapenda kusifiwa na ameketi katika sifa. Sasa unapoimba au nilipopata hizi jumbe, ni jumbe ambazo zinamsifu Mungu, ni jumbe ambazo za kumtukuza Mungu zaidi. Lakini ndani ya hizo jumbe kuna kukutia moyo. Nimechanganya kote. Kwa hiyo nimemsifu Mungu, na ambapo Mungu amenisaidia kupata ujumbe wa kumtia mtu moyo, nimemtia moyo. Uimbaji wangu nilianza nikiwa mdogo. Nakumbuka nilianza na kwaya ya wamama pale kanisani. Nilianza kwaya ya watoto, nikaja kwaya ya wamama, kwaya ya vijana. Kwa hiyo nilianza nikiwa mdogo sana. Baada ya kutoka mpaka sasa niko kwenye kwaya, naimba kwenye kwaya na ni mwimbaji wa nyimbo binafsi. Kwa hiyo kwenye kwaya naendelea na kuwa mwimbaji wa nyimbo binafsi naendelea. Kwa hiyo safari yangu bado inaendelea. Nilianza kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili au nilipenda kuwa mwimbaji wa Injili kwa sababu ni wito na ni kitu ambacho kimo ndani yangu toka nikiwa mdogo, ni kitu ambacho kimo ndani yangu. Kwa hiyo ndio maana nikawa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Watu walionivutia na waimbaji walionivutia, Angela Chibalonze nilikuwa nampenda sana na nilikuwa nikifuatisha nyimbo zake mara kwa mara. Baada ya hapo nilipenda tu maisha yake na jinsi anavyomwimbia Mungu katika roho na kweli. Hicho kitu ndicho nilichokuwa nikikipenda, na nyimbo zake nyingi zilikuwa ni za kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nilipenda. Na dada Angel Bernad nilimpenda, na Jesca Honore ni watu ambao nawapenda mpaka sasa. Kwa hiyo hawa watu ndio walionivutia. Kilichonifanya nimpende dada Angel ni sauti yake na jinsi anavyomtumikia Mungu. Ni vitu ambavyo nimevipenda kwake. Na nilichokipenda kwa dada Jesca ni uimbaji wake pia, ile sauti yake anavyopanda, anavyoshuka, na ile ana nyimbo Nampenda sana ninapomwona anaimba nyimbo za kuabudu. Napenda sana kusikia dada Jesca wakati akiimba nyimbo za kuabudu. Napenda sana. Na kuna wimbo ambao waliuimba ule unasema napokea, wimbo ambao niliupenda sana. Nakumbuka kuna siku nilikuwa naumwa, nilipousikia tu nilipona. Kwa hiyo dada Jesca nampenda kwa upande wa kuabudu, anavyoabudu napenda sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilinivutia kwao na vitu ambavyo navipenda kwao. Wimbo wa dada Jesca ambao niliusikia na nilikuwa naumwa nikapona, ni wimbo ambao unaitwa Napokea. Kwa hiyo unaimba hivi: toka kwenye vilele vya milima na uona utukufu wako, toka kwenye vilele vya milima na uona utukufu wako, ukitanda juu ya watu wako kwa roho wako na kuwaweka huru, huru na mateso, huru na vifungo. Wimbo ambao naupenda kwa dada Angel ni huu hapa ambao nataka nikuimbie. Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ni ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Kwa hiyo 2012 ndipo anza kuimba mimi kama mimi. Mungu alinisaidia, niliweza kutoa albamu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Ni Wewe Umtakatifu. Faida nilizozipata au ninazozipata katika kumwimbia Mungu, faida ya kwanza, mimi mwenyewe naimarika kiroho, nazidi kukua siku hadi siku. Faida ya pili ni namna ninavyoona watu wanahudumiwa na Mungu. Mtu unaimba anapona, unaimba anabarikiwa. Hiyo ni faida ya pili.
Ukikimbia kwa Yesu kuna salama, utakuwa salama we mama. Kwa Yesu iko salama, kwa Yawe kuna salama. Kimbia kwake upate salama, kuna salama. Usalama wa nyumba yako uko kwake, usalama wa mali zako uko kwake, usalama wa ndoa yako uko kwake, usalama wa afya yako uko kwake. Kimbia, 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 kimbia kwake, urudi, rudi wewe, rudi rafiki, urudi kwake. Kimbia, kimbia baba yangu, kimbia wewe, kimbia kwa Yesu. Kila anayemkimbilia Yesu, kila aliyemkimbilia Yesu atakuwa salama, anakuwa salama. Utakuwa salama we mama, ukikimbia kwake unakuwa, ukimwamini Yesu unakuwa salama, ukikimbia kwake unakuwa salama, maisha yako yanakuwa salama, afya Salama.